Wananchi na viongozi kutoka hapa kaunti ya Kiambu wako na maoni tofauti kulingana na utendakazi wa Gavana Kimani Wamatangi kwa muda wa mwaka moja ambao umeisha. Labda kama kiongozi uko unaweza patia gavana alama ngapi kwa 10, na ni mambo gani amefanya na ni gani ungetarajia ataendelea kufanya katika kipindi chake,
Kwa jina naitwa Mheshimiwa Francis Koina. Mimi ni mjumbe ambaye anasimamia kata ya Kiambu mtaani. Kwanza kabisa nishukuru His Excellency Kimani Wamatangi kwa kazi bora anaozidi kufanyia watu wa Kiambu. Tukizingatia yale mambo ambayo amefanya kwa mwaka umeopita, kwa haki amefanya kazi ipasavyo. Tusisahau kwamba tuliingia wakati wa siasa. Mashule zimejengwa, mashule zimeanzishwa, sana sana shule za chekechea ambazo kwa mpaka sasa zinaendelea. Kwa mfano kwangu shule iko karibu kumalizika, na vile vile kuna mahali pengine kadhaa ambapo tumeshapewa mashule. Vile vile anatarajia kwa mwaka huu ataweza kujenga mashule 140 na kuna uwezekano tutafanya vile. Tuzingatie upande wa hospitali, vile vile amezindua mahospitali kadhaa, tukianzia kwangu ambapo alizindua hospitali ya kwanza ambayo ina kimo cha shilingi milioni 50. Shule hizi mahospitali zote zimepewa kimo ambacho zote zinatoshana. Kwa hivyo tukizingatia vile vile upande huo wa
Kuna mambo ambayo ataweza kufanikisha kwa hii kaunti ya Kiambu, na nimkumbushe tena ya kwamba kuna mambo aliahidi vijana wetu. Aliwaahidi mambo ya mikopo. Hilo ndilo lile jambo Bwana Wamatangi tungemuomba akumbuke ya kwamba kuna kitu aliahidi vijana wetu ndio waweze kujiinua kwa maisha yao.
na ungempatia alama ngapi?
Kwa majina ni Femi Chemtai. Ningependa Gavana Wamatangi azidi kuongeza hii lami ili wananchi tuzidi kupata kazi mtaani, kwa sababu amefanya hii, ameweka hii lami kidogo, ametusaidia sana kupata ajira kidogo hapo watu ambao tukuwa na kazi. Akizidi kuongeza hii lami ikifika Windsor huko itakuwa ametusaidia sana. Vijana wengi hapa Tendeko hawana kazi. Sasa akizidi kuweka hii lami tutapata kazi watu wengi sana.
Labda ungempatia alama ngapi kwa utendakazi wake mwaka mzima ambao umepita?
8. Naweza mpea 8 juu ametengeneza barabara, amejenga shule, amejenga hospitali, ametupea maji. Ni hivyo tu.
Ni mambo gani labda ungetaka angazie kwa kipindi ambacho kimesalia?
Kitu kimebaki ni sisi wamama kazi, atupee kazi na vijana, na maybe tu maisha vile imekuwa ngumu.
Kama Alfred nampatia alama 7, nampatia alama 7 kati ya hizo 10 kwa utendakazi wake wenye amefanya kwa kutujengea barabara na shule pale Kasarini, na tunaamini haya yenye ametenda haya ni mwanzo tu, atazidi kututendea mazuri, tunaamini hayo.
Kama gani labda ungetaka awafanyie?
Sisi kama wanabiashara ningependa atujengee. Sisi kama wanabiashara ningependa atusaidie, anajua venye anaweza tusaidia pia.
Hayo ndio maoni kutoka kwa wananchi hapa kaunti ya Kiambu kulingana na utendakazi wa Gavana Kimani Wamatangi. Na kutoka hapa kaunti ya Kiambu, naitwa Charles Gikuga.
Naam, shukran Gikunga hapo kutoka kaunti ya Kiambu. Naona tu jumbe zinazidi kuingia hapa. Murimi Simba kutoka Embu anasema gavana amesahau maendeleo ya Mbeere South Sub County, lakini amefanya zaidi Embu CBD. Mwingine hapa Ian kutoka Embu pia anasema Cecily nampa asilimia 80 kwa utendakazi wake, hasa kujengwa kwa new stadium, basari, dawa kwa hospitali, facelifting ya health facilities, na kushughulikia maswala ya bei bora kwa makadamia na kahawa. Kuna mwingine hapa anasema Gavana Simba Arati yako sawa, nampatia asilimia 90 haswa kwa kupigana na ufisadi. Ni Enoch Asande. Mwingine hapa anasema Ruiru within Kwihota Police Post We really need street lights urgently for better security. Mwingine pia anasema Wajir County Governor Mohamud nampatia 20%. Wilson Langat anasema Bomet County anampa Barchok 20%. Geoffrey Limo kutoka Nakuru anasema Gavana Susan Kihika amefanya kazi, ukweli usemwe, mimi nampa 75%. Mwingine hapa anasema in Nairobi Sakaja nampa 0.001 compared to population ya Nairobi. Dan kutoka Meru anasema Kawira Mwangaza nampa 90%. Jameni, ombeeni kaunti yetu ya Meru, wale magavana wetu wa zamani wameungana juzi kutatiza kaunti yetu. Na mjumbe zinazidi kuingia. Mtazamaji, nimekuuliza, je, ungempa gavana wako na serikali ya kaunti alama ngapi katika utendakazi mwaka mmoja na baada ya uchaguzi mkuu? Na kulikuwa na hili swala la ushuru ambao umeongezwa katika kaunti mbalimbali na mojawapo ikiwa kaunti ya Nairobi. Na hivi majuzi kwenye ile kongamano la ugatuzi kulikuwa na rai iliyotolewa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwamba kaunti zisiongeze ushuru zaidi ili ziwape nafasi wafanyabiashara waweze kuinuka. Hili swala la kuegesha magari kwa mfano unalichukuliaje, David, wewe kama mwenyekiti wa wafanyabiashara Nyamakima?
Hilo swala limetutatiza sana, sababu tumekuja kugundua tunafinywa na serikali kuu, tunafinywa na serikali ya kaunti, na bado tukiangalia kama ni kazi yenye inafanywa kama pale tunafanyia biashara Nyamakima, hakuna kitu tumeona imebadilika. Hiyo pesa ikitoka 200 iende 300 itakuwa imefinya wanabiashara wengi sana. Kuna wanabiashara pia wako na malori pia imeongezwa, imetoka 2000 imeenda 3000 zenye zinaleta mizigo. Hiyo itakuwa imetusababisha hasara mingi sana kwa biashara yetu, kwa vile ni pesa tunatoa kwa mfuko. Kama saa hii vile unaona Mwashirima, dola imepanda imekuwa 150 sasa, na karibu tena tunasikia tukianza kulipa maloni za nchi tena inaweza panda juu zaidi.
Naam.
Kwa hivyo tunafinywa tukileta bidhaa kutoka nje, tunafinywa na serikali yetu kuu, na tunafinywa na serikali ya kaunti. Mwishowe sisi ni kufunga, tutafunga maduka.
Naam.
Sababu ukiendelea kuitishwa pesa yenye haupati, na pia unajua wananchi hawana pesa. Kwa hivyo ukijaribu kupeleka hiyo pesa kwa wananchi wenye wananunua hizo bidhaa, hawana hiyo uwezo. Pia wao wamefinywa kama vile tumefinywa. Kwa hivyo sisi tunawaelewa. Lakini tukianza kutoka kwa serikali kuu tufinywe, tukuje kwa serikali ya Sakaja itufinye. Kwa kweli hata ile pesa kidogo tunawapatia ya leseni na hiyo parking fees watakosa. Kwa hivyo tunawaambia tafadhali Sakaja afikirie, na pia nataka kuambia mheshimiwa, wakienda kwa bunge waongee hili jambo, sababu ile pesa yenye wanapoteza katikati ya kuchukua ada ya magari mpaka kufika kwa cash office Nairobi, hapo ndio pesa inapotelea. Na sasa sisi wanabiashara na wengine wote wenye wanaegeza magari zao Nairobi, hatuwezi kuwa tunalipa hii hasara sababu ya kuna ya watu kadhaa wako kwa City Hall wenye wanajisaidia kibinafsi. Na hiyo ndio tumesema, na nimefurahia kusikia waheshimiwa hapo wakiongea. Wamesema ile kitu imetusubua kwa hii nchi ni corruption. Sababu unakuta hii Nairobi tunaambiwa hakuna pesa. Nairobi tukiingia asubuhi unalipa parking fees. Kidogo kidogo leseni umeitishwa pesa. Kidogo kidogo unaambiwa fire, tena unalipa pesa. Na hiyo ndio maneno tunasema kama governors wenye wamekaribia wananchi hapa chini wanaweza tu shughulikia watu. Tukijua kuna moto imetokea Gikomba, wanakimbia wanazima hiyo moto. Kidogo kidogo tunasikia Gikomba imechomeka, kidogo magari zimekosa mahali ya kupita, kidogo magari haina maji, na bado tunalipa hiyo leseni. Kwa hivyo sisi hatujafurahia hata kidogo. Na pia ningetaka kumuuliza Governor Sakaja, na nimefurahia tumepatana na Mheshimiwa Mwangi hapa, Dionysius. Ameniambia amekuwa katika ile kamati ya biashara ya Nairobi kwa muda wa mwaka moja. Ningeuliza kama ingewezekana tukuwe na representative ama wawakilishi wa wafanyi biashara wenye watakuwa wanakaa kwa hiyo kikao ya biashara ya kaunti. Sisi ndio wenye tunajua mahali kiatu huwa inatufinya. Na mtu akiwa kwa ofisi ni gumu sana kuelewa ile mambo tunaenda.
Tunapatana nayo huko chini. Kwa hivyo ningemuomba sana kwa kamati zote za biashara kuwe na wanabiashara wenye wanaelewa ni nini tunataka. Leseni kama vile umeuliza, leseni tulikuwa tumeomba ikuwe moja. Kidogo kidogo tunaenda kukata hiyo leseni, unaambiwa kuna ya trading, kidogo kidogo kuna fire, kidogo kidogo kuna dumping. Na hata ukiangalia usafi ya Nairobi saa hii imeenda chini sana. Tunashangaa tumelipa hizo licenses zote, na pia kuna mtu atakuja ingia kwa duka yako apate pengine kwa makosa hujalipa hiyo dumping, ama mwenye nyumba hajalipa hiyo dumping. Anakuja anakufungia duka, na ukiangalia hapo nje kumejaa takataka. Hiyo ndio services yenye tunasema pesa yetu hatuna shida kutoa hiyo ya leseni na hiyo, lakini pia hatutaki tuongezewe sana sababu itatufinya na tufunge maduka. Ile shida tuko nayo ni kama tunapata those services. Kama hizo services zinakuja kwetu, sisi hatuna shida. Lakini hii ya magari tungeomba sana sana Mheshimiwa Mwangi, tafadhali edeni mwambie Gavana Sakaja kwanza atengeneze process ya kuchukua pesa kutoka kwa mwananchi mpaka kwa cash office. Sababu hapo ndio pesa inapotelea. Wakifanya hivyo watapata hata pesa zaidi ya ile wana target sahi. Otherwise tukiendelea kufinywa sisi wanyonge tutafunga maduka na watu watakosa kazi, wizi itaongezeka. Tutafanya nini?
Rioba, hili swala la serikali za kaunti kujizuia katika kuongeza ushuru ili kuhakikisha kwamba wafanye biashara pia wananchi wanabakisha pesa kidogo za kutumia hapa na pale, unalichukuliaje?
Mimi nani Mashirima, kwanza nataka kusema hivi. Unajua sasa hivi ni mfumo wa dunia, nafikiri uchumi kuanguka. Na tuna kipindi kirefu bado kuja kurudi katika laini. Lakini pamoja na kuwa tutarudi kwenye laini tutachukua muda kidogo au muda mrefu ili ndio tufikie, kuna masuala tunapaswa kujiuliza. Kwa mfano jiji la Nairobi peke yake, kuacha kaunti zingine zote za Kenya 46, tufanye 47 hii ya Nairobi peke yake. Kaunti hii ya Nairobi peke yake ina uwezo wa kulisha Kenya kulingana na zile fedha zinakusanywa katika jiji hili. Gavana aliyoko anapaswa kujiuliza, aliyekuwepo gavana wa kwanza alikuwa anakusanya kiasi gani? Alikuwa anapata vipi? Na alikuwa anazifanyia kazi gani? Kwa sababu ni vitu viko kwenye maandishi, sio kwamba ataenda kumuuliza mtu. Anakuja aliyeingia wa pili alifanya nini? Alikuwa anapataje pesa? Mimi kwa wakati wangu huu ninapata nini? Na hizi fedha naweza kuzifanyia nini? Sasa hapa ndiye anatakiwa kujua kama kuna sehemu kuna shimo, anatakiwa kujua shimo la atalifanyia nini, ndiye alizibe hilo shimo kwanza. Nataka kusema hivi, huwezi kuniambia sasa hivi Gavana Sakaja aweke parking shilingi 1000, ukihubiri pale stendi 10,000, ukifanya nini 20,000, hatafikia lengo hilo. Kwanza anatakiwa kujua zile nilizozikusanya, gavana yote nchi hii, zile ambazo nimezikusanya, je, zinafika pale zinatakikana? Zinapoondoka zinaenda kufanya kazi inayotakikana? Ndio utakuwa unajua unafanya kazi gani, kwa sababu utaweka tozo za kila siku kwa mwananchi, mwisho wa siku watu watafunga maduka, alivyosema ndugu yangu hapa. Leo asubuhi, leo kuna rafiki yangu amenipigia simu akanambia na wiki moja sijauza, na duka kubwa Buruburu, sijauza wiki moja hata shilingi. Sasa mimi nashindwa nitalipa nini? Na Buruburu nyumba yake ni 35,000 40. Nashindwa nitalipa nini? Au ninaenda nyumbani? Nikamwambia utaenda, muombe Mungu. Kama ulikuwa unamtegemea mtu mwingine, mtegemee Mungu, wateja watakuja. Umenisikia? Kwa kitu najaribu kusema hapa ni kwamba tozo hizi hata zikija maradufu bado hazitasaidia kaunti yote katika nchi hii.
Kwa hivyo wewe suluhu ni gani?
Kinachohitaji suluhu ni uangalie zile pesa channel zinatoka ya kwanza kuja ya pili, zinafika hazifiki? Kwa nini? Hapa watu wamelipa, mbona hazifiki? Na kama zinafika, huduma inayotakikana kwa wananchi inakwenda. Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kwa tozo tulizonazo kwa sasa hivi, kwa sababu tozo zimekuwa nyingi na biashara hakuna. Hakuna biashara kabisa. Na utaniambia unamtoza huyu mama leo mboga kwa mfano kwa shilingi 30 kila siku, sasa wamefikishiwa 80, 50 au 100. Anaogopa hata kuja hapo akae. Vile vile hao unawasikia hao wanasema hao maokazi hawa. Ndio wakati wa gavana sasa kujipanga. Mjue Nairobi sasa tuko watu milioni 5. Miaka 10 ijayo tutakuwa zaidi ya watu milioni 10 Nairobi. Ndio gavana anatakiwa kujua hawa watu wakija wasikae kwenye milango ya watu.
Unatakiwa upange wasikae kwenye milango ya watu, kwa sababu hawa watu wanalipa kodi. Utawaweka wapi? Ndio sasa mtengeneze fedha, mtafute majengo mapema ya kununua, muwatengenezee sehemu zao, ili wao wanajua hapa tukitoka tunaenda sehemu fulani.
Naam.
Lakini ukienda unamwambia kaa pale, unataka shilingi 50, yule anashindwa kuuza kwa sababu ananunua glass kwenye duka hili la Kamau, anakuja hapa nje anazichezesha, hizi zangu zimetoka Ujerumani na ni za China tu. Anamharibia yule biashara, kwa sababu mwananchi ashughuliki kuangalia kama ni made China, yeye anachukua anaenda, ambapo angenunua kwenye ile duka angeingia labda 200, lakini hapa anauziwa 400. Unaona amemharibia yule. Umenielewa? So hapo ndipo wanatakiwa kuwa makini hao magavana. Tozo zimekuwa nyingi na serikali, tozo zimekuwa nyingi.
Naam.
Wananchi wamechanganyikiwa.
Kuna Fatuma Karim anasema gavana Wajir amefanya mambo mengi lakini hajampa alama yoyote. Kuna mwingine nadhani kutoka Nyeri anasema Mutahi Kahiga nampa asilimia 77, lakini pia anapaswa kuongeza bidii. Gavana wa Nyamira anasema anampatia 3%. Kericho gavana hapa anapewa 1%. Taita Taveta kuna mwingine na sijui kwa nini watu hawataki kujitaja majina. Mwingine Taita Taveta anasema gavana wetu tunampenda, anachapa kazi. Ni James Mkala kutoka Kishushe. Mombasa County, huyu pia hajasema jina lake, anasema anampatia Abdul Somad Sharif Nasir 1%. Mwingine kutoka Embu, watu wa Embu wamechacha, labda ni vile mwakilishi wao yuko hapa. Anasema Mheshimiwa Mbarire nampatia 10%, amefanya tu kazi katika maeneo ya Runyenjes na Manyatta, lakini watu wa Mbeere South na North ni kama wametelekezwa. Hili suala la Mbeere North na South toka mwaka jana tulipokuja Embu ni suala ambalo linaonekana kujirudia. Tatizo liko wapi?
Ni vizuri kwanza nikupatie jiografia ya Embu County. Embu County predominantly iko na kabila mbili, iko Embu na Mbeere. Na pia kuna sehemu moja iko na kabila zingine kidogo kidogo kama Mwea na kule chini pande ya Tharaka tuko na Watharaka. Lakini sasa constituencies ni nne. Utapata the upper Embu kuna Runyenjes na kuna Manyatta. Na kule ni in terms of production iko juu. Lakini kuna Mbeere South na Mbeere North ambaye nayo ni sehemu kavu. Ile tunaweza kusema ASO areas. In fact, in my ward zile the poorest inaitangwa nini zile sublocation zinaitwaje kwa Kiswahili?
Village. Village. Vijiji.
So mi kwangu peke yake ndio zile ziko chini sana, ya kwamba tuko na ya kwanza mpaka ya saba zinatoka kwa wadi yangu mimi.
Naam.
So shida tuko naye ni kwamba sababu tuko wachache hatujaweza kuproduce governor. Na ni kama tu kitu inakujanga naturally, mahali mtu ametoka ndiye anaanzia maendeleo. So kule kuna vene the thinking ya kwamba sisi tumetengwa kiwango fulani, sababu utakuja kupata pengine tukiangalia ile kazi imefanyika Embu Town, sisi tunaiona iko pande ya juu. Wengi wetu wanangojea waone sasa kama zile town nazo ziko sehemu ya chini zimeweza kupata mgao wa pesa kama kiasi hicho ambazo kitaenda kusaidia kule. Then unge expect sababu kuna ile pesa inakuja sababu ya poverty eradication imeenda kusaidia sehemu yetu. Kitu kama rami unakuja kupata Mbeere North, rami ni kidogo sana, ukikuja pande ya juu rami siko mingi. So ndio sasa unasikia mtu ako Mbeere South anapatia Cecily Mbarire 10%, lakini yule mtu ako Manyatta atapatia Cecily 90%. Sababu sasa kuna sehemu moja imeinuka kimaendeleo, mambo yote kuliko ile nyingine.
Naam.
Na ndipo nasema kuna kitu tunajaribu kupambana nayo, sababu tumekuja kuona ile pesa ya equalization, sababu hii ingine bado kuna shida ya budgeting.
Tuone kama ile pesa equalization ambayo inaenda ASO areas kama inaweza kuja ikasaidia pia wale wako pande ya Mbeere North na Mbeere South.
Aha. Mheshimiwa Waithera, Davis kutoka Nairobi anataka majibu kuhusiana na hili swala la wahudumu wa afya wa kandarasi Nairobi walioajiriwa na NMS. Anasema kandarasi karibu zikamilike. Je, kama kaunti mumeamua vipi? Lakini pia anampa Gavana Sakaja 50%.
Nimesikia kuna mwenye amempea 50, kuna ule wa 75, yangu ilikuwa 70, kwa hivyo hatuko mbali sana.
Kuna yule wa 0.001.
Hiyo wa 0 point.
Wakwangu wa Migori ndio sijasikia.
So kuna shida kidogo kama venye nilikuwa nimesema. Governor Sakaja amepata watu already wameajiriwa kwa kaunti, na kuna hiyo changamoto pia ya governor ameingia, kuna wale watu walikuwa wanampea support, walikuwa na expectations akiingia pale atawatafutia kazi, lakini sasa ataleta kazi gani? Na huwezi futa mtu ndio ajiri mtu. Kama pia ni sisi wawakilishi wodi, the 85 of us, kuongezea wale nominated tuko 123, unapata kila mwakilishi wodi akiingia kuna ile expectations watu wako nayo pale mtaani. Wanajua sasa Mwangi ameingia, tunataka kazi, lakini haikuangi rahisi hivyo. Hata kupata tu hiyo chance hata ya mtu mmoja kuajiriwa kati, especially wakati wa Governor Sakaja, imekuwa ngumu kidogo, lakini anajaribu.
Lakini kwa hawa wahudumu wa afya wa kandarasi walioajiriwa na NMS, mpango ni upi?
Sio wao peke yake, kuna pia askari wale walikuwa pia wameajiriwa na NMS. Lakini after ile utafiti tulifanya, tumekuja kuona kama venye mwenzangu hapa anasema, unapata watu wengi pia hawakuwa Nairobi, na hata kama Kenya ni ya kila mtu, lakini pia county inafaa pia ku make sure na kuhakikisha watu wake wako na ajira ya kutosha ama wamepata ajira katika kaunti yenye wanaoishi ama wanaopigia kura. So utapata kulikuwa na hiyo challenge, unapata karibu wa watu wote, sababu ule NMS ule badi ule hakuwa mwanasiasa, hakuwa anaangalia mtu anapigia kura wapi. Lakini ukiangalia wale wengine magavana wamekuwa walikuwa wanaangalia kama huyu ni mtu alipiga kura hapa ama alinisaidia ama atakuja kunisaidia. So ile katika ile wakati wale watu walikuwa wanapewa ile kazi, hao wahudumu wa afya, hao askari wa kanjo hao na watu wengine kutoka vitengo zingine, ulikuwa unapata watu wote waliajiriwa wakati wa NMS. Wengi si wa Nairobi, na hilo ni changamoto kubwa sana kwa Governor Sakaja. As much as anataka kuhakikisha hao wote ni wa Kenya, lakini anataka kuangalia tutaleta aje wana Nairobi wapate hizi kazi.
Aha. Kuna mmoja hapa anasema Kirinyaga County, Gavana Anne Waiguru anafanya kazi nzuri japokuwa barabara ya Kagumo Baricho ilisahaulika wakati inatumika sana. Mwingine hapa Hamles Kamau anasema Laikipia County anampa Gavana Joshua Irungu 65%, amefanya mengi haswa upande wa huduma za afya. Mwingine hapa Turkana anasema anampa gavana 85%, huyu ni Erastus Longok. Mwingine Narok anasema anampa Ntutu 50%. Kate kutoka Busia anasema anampa gavana Otuoma 2 out of 10, akisema Busia County ingali mahali ambapo gavana aliyekuwepo aliiwacha, anasema it is not growing or developing in any way. Lakini kuna mwingine pia kutoka kaunti ya Busia anasema anampa Otuoma 37%. Tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde. Mtazamaji, nilikuwa nimekuuliza, je, ungempa gavana wako na serikali ya kaunti alama ngapi katika utendakazi mwaka mmoja na baada ya uchaguzi mkuu? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Endelea kuwa nasi.